Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji Waislamu katika channel yetu ya Sana TV. Tuko katika kuifahamu ibada yetu ya somo ya Ramadhani na kujua mambo ambayo unawajibika katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbukeni kuna jambo ambalo inatakiwa ulifahamu kuwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu gani ambacho kitakulazimisha wewe na uwajibike kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa leo tutaongelea ma yajibu sawm Ramadhan bi ahad umur sab'a. Yajibu sawm Ramadhan bi ahad umur sab'a. Unawajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan yakikutokea mambo saba. Yani kabla kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan au kesho Ramadhan au kabla siku mbili, mambo gani ambayo yakikutokea sasa wewe ni wajibu kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? La kwanza, bistikmali Shaaban 30 yawman, utawajibika kufunga mwezi wa Ramadhan kwa kuukamilisha mwezi wa Shaaban siku 30. Watu wengi wanakhtalifiana kwa kuona mwezi au kuangalia mwezi mji fulani, lakini hebu leo ndugu yangu Muislam, kaa makini na mimi upate kufahamu mafukaha na vitabu vinasema nini. Tusiwe tu wenye pupa katika mambo ya ibada yako baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwekea sheria kamili katika kuifahamu ibada yako. Hii ibada ya Ramadhan ni ibada adhim. Hutakiwi kufunga tu kwa kuwa fulani kasema au mji fulani umeona. La, nenda na masharti ambayo alokuwekea kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa maulama na mafukaha walioweza kudhibiti zile kanuni na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakuwekea mpaka wewe upate kufahamu jinsi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi tu ukatumia wewe Qur'an au ukatumia hadithi moja kwa moja za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupitia wale ambao waliozisoma wakazifahamu zile hadithi kwa kutumia ilmu ya nahwu, ilmu ya balagha, ilmu ya fiqh ndani yake, fiqh sunna, kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi, kuzichambua zile hadithi na kuziangalia lugha ya Kiarabu fasaha iliyotumika. Kwa hiyo hawa ndio waliweza kuweka mipangilio hata sisi tukaweza kuabudu kwa usahala. Qur'an ni imetumia lugha fasaha ya hali ya juu sana. Mimi na wewe tukiweza kuziangalia aya tukasema tuzifate kwa mujibu Allah alivyosema, lazima upitie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na upitie ahlu tafasir wameongelea nini kuhusu zile aya. Maulama wakatuwekea mtiririko mzuri wa mambo ambayo saba yakikutokea sasa wewe funga Ramadhani yako. La kwanza, kamilisha siku 30 za Shaaban. Ukikamilisha siku 30 za Shaaban, yani hukuona mwezi kabisa, ni wajibu kwako kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. La pili, biru'yati al-hilal fi haqqi man raahu wa in kana fasiqan, utawajibika kufunga Ramadhan kwa kuona mwezi kwa yule haki alouona mwezi. Mfano, mtu kauona mwezi kwa jicho lake au macho yake mawili na ana uhakika, mimi binafsi mwezi nimeuona na ninaujua mwezi ukichupukia na ukitokeza, basi yeye anawajibishwa kesho Ramadhani aifunge hata kama alikuwa ni fasik, kwa sababu mtu akiwa fasik, tutakuja kuona mbele, shahada yake na ukubaliaji wake wa kupeleka kwa mufti au kadhi haukubaliwi kwa sababu fasik. Na fasik ni yule anaofanya mambo makubwa na mambo machafu na ni kadhib, yeye kazi yake ni kusema uongo, hakubaliwi kwa mujtama wa watu, ukweli wake ni mdogo kwa watu kuliko uongo wake. Kwa hiyo huyu fasik hata kama kauona mwezi kwa macho yake mawili lazima yafunge, kwa sababu yeye ana uhakika, mimi nimeuona mwezi.
Sasa watu wanaamka hawajafunga, tunamwambia wewe lazima kwako ufunge kwa sababu umeuona mwezi. Kadhi sasa hajatangaza na kadhi mimi hajanikubalia shahada yangu. Tunaambia kadhi hajakubalia kwa kutumia hukumu na kanuni za sheria kwa mujibu wewe ulivyo, lakini kwa wewe binafsi lazima ufunge Ramadhan kwa sababu umesema umeona mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hilo kwa yule mmoja inawajibika kwake afunge mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu kauona. La tatu, bithubuti fi haqqi man lam yarahu biadli shahada, kuthibiti mwezi kwa yule ambaye hajauona. Kama mimi na wewe pengine hatujauona, lakini umethubutu mwezi kwa kuonekana na mtu ambaye ni muadilifu, ushuhuda wake ni wa uadilifu. Ameenda kwa kadhi, ameenda kwa mufti wa Tanzania, akashuhudia kuwa nimeona mwezi na akakubaliwa shahada yake, basi inabidi wote sisi tufunge kwa ushahidi wa mtu mmoja ambaye alokwenda akauona mwezi na akakubaliwa, kwa sababu ni mtu mwadilifu na hafanyi maasi na wala hajaribiwi uongo, yani yeye ni mkweli katika kauli zake na vitendo vyake. Kwa hiyo hilo lazima tufunge, na hilo ambalo ndo mara nyingi linatokea katika nchi zetu, kwa ushahidi uliokuwa uadilifu unapelekwa na kadhi wa nchi ile au hakim au mufti wa nchi ile anatangaza sasa kwa kuonekana mwezi, kwa hiyo watu wote watafunga katika mji ule. La tatu, ikhbar adl riwayat mawthuq bihi siwa waqa fi qalbi sidqu am la au ghairi mawthuq bihi wa in kana fi qalbi sidquhu, upelekewe habari bi ikhbar adli riwaya mawthuq bihi siwa waqa fi qalbi sidqu am la, kupelekewa habari kwa yule mwadilifu ambaye amepeleka habari sehemu, ile habari imekuja na mtu ambaye uadilifu wake unajulikana, akapeleka habari, wewe ukamkubalia na ukamwamini yule mtu, lakini sehemu nyingine hakuaminiwa. Kapeleka habari na watu wakamwambia huyu si tunamjua na huyu habari zake bwana sio za ukweli mara nyingi, lakini wewe umemwamini na unamwamini kwa sababu ushamjaribu katika mambo yako, ukamkubalia na ukakubali yale anayoyafanya ni kweli. Na huko kwa kuona mwezi pia we ndani ya moyo wako umeamini na umekubali asilimia 99 mpaka 100, basi kwako wewe ni wajibu kufunga mwezi ule wa Ramadhani, kwa sababu tayari ushaingia uhakika wa kuwa fulani ameona mwezi, hata kama hakukubaliwa katika sheria na vyombo vya sheria vya Kiislamu, kwa sababu tayari wewe ndani ya moyo wako umemwamini. Lakini hili lazima tulichukulie uhakika wa kuamini, sio mtu tu bwana madamu kasema na pia viapo vyote. Leo watu wanaleta mwezi kila upande na watu wanaamini. La, sio huko kuamini. Kuamini ni kule ambako mtu unamjua kweli alishawahi kufanya na wewe muamala mbalimbali na ni mwaminifu. Kwa hiyo wewe ukamwamini kwa zile habari zilizoleta za mwezi, ni wajibu wewe sasa ufunge pia mwezi wa Ramadhan, kwa sababu yule aloleta habari umemwamini wewe ndani ya moyo wako, japokuwa kwengine hakuaminiwa kwa sababu hakukamilika ukamilifu wa uadilifu wake. Ya tano, bidhanni dukhuli Ramadhan biijtihad fi man ishtaba alayhi dhalik, kwa kudhania kuingia kwa mwezi wa Ramadhan kwa yule ambaye tayari kumejumuijia shaka. Mfano nini? Mfano ni mtu yuko jela mahbus, kafungwa, au mtu yuko sehemu hakuna habari ya kuona mwezi wala hajui usiku na mchana. Kuna watu wako maeneo hayo hajui ni usiku au mchana, akajitahidi, dhana nyingi ikaingia katika moyo wake kuwa sasa Ramadhani imefika, akafunga. Ni wajibu kwake kufunga kwa sababu tayari jitihada zake za toka aingie na muda uliopita, basi tayari akadhani kuwa sasa Ramadhani imeingia. Kuna watu pengine halitokei sana, lakini kuna watu wanaweza kawa sehemu hajui usiku wala mchana na hakuna anampa habari, na pengine yuko sehemu Ya dhiki, hakuna anaweza kumfariji sehemu hiyo. Yeye akajitahidi kuwa katika masiku haya mawili matatu mimi nimiko sehemu ambayo sijui usiku na mchana, nadhani Ramadhani ilikuwa imekaribia kuingia, sasa itakuwa iko karibu, itakuwa ishaingia. Akafunga, basi somo yake itakubalika. Akitoka siku ya pili akakuta tofauti, ataendelea na wale wenye mji jinsi ambayo somo yake ilivyokuwa anaendelea nao wale wenye mji. Ya tatu, ya sita ni ru'yatul alamat dalat ala thubuti fi bilad, kuona alama, ru'yatul alamat, kuona alama ambazo zimethibiti katika miji. Kawaida kila mwaka kuna alama ambazo ishara zinatoka baadhi ya miji majirani. Hii ndio ile dalili ya kuutafata mji jirani ambao masafatul qasr. Sio mtu anafata mji ambao hata matla ya mwezi na jua tofauti, yani uchomozaji wa miezi pia tofauti. Mji ambao una kilomita zaidi ya 1000 kadhaa, lakini kama mji una masafa duna masafatul qasr, alafu akafata, basi miji hii itakuwa inaingia katika ufataji. Akaona kwa mbali ishara au akasikia tubul, ngoma zinapigwa na ni ishara ambayo inajulikana, au akaona sauti, watu wamesimama katika minara na wanatoa sauti za labda mfano wa adhana au sauti wa makelele fulani, akahisi sasa kweli Ramadhani itakuwa imeingia, kwa sababu sauti hizi na ishara hizi huwa haziwi ila katika mwezi wa Ramadhani. Basi atawajibika siku ya pili kufunga, kwa sababu dhana yake imeingia kwa zile ishara kawaida zinakuwa ishara za Ramadhan. Kwa atawajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya mwisho na ya saba, ikhbar adad tawatir, kupewa habari kwa idadi ya tawatir. Adad tawatir ni idadi ambao ya watu ambao ni muhali wingi wao kusema uongo au kujikusanya kwa kusema uongo. Watu zaidi ya 1000 wanathibitisha kwa kuwa mwezi umeonekana, na watu wengi katika hao ni waadilifu, bali si lazima ufunge mwezi wa Ramadhani kwa sababu idadi ya watu walioongelea kuonekana kwa mwezi ni wengi sana, tofauti ya shirdhimat minan nas, watu wachache, sijui fulani kauona mji fulani, sijui fulani katuma message katika WhatsApp kauona sehemu fulani, sijui fulani katika Facebook kauona sehemu fulani. Watu ukiangalia ni watu ambao pengine hata uadilifu wao haukubaliki katika mujtama, hao hawaingii katika hukumu. Hukumu hii idadi ya tawatir ni idadi ya watu zaidi ya 1000 ambao wameona ule mwezi na wameshuhudia kwa kuonekana kwa mwezi, basi unawajibika kufunga hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni katika kuwajibika kwako vipi kuanza kuufunga mwezi wa Ramadhan kwa haya mambo saba. Yakikutokea basi ni lazima muumin Muislamu ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwezi wa Ramadhan huwe ni mwezi mubarak na mwezi ambao wa rahma na maghfira na itqu minan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.